Ambapo wahadhiri wakiongozwa na katibu mkuu wao wa muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU wanaonekana kulegeza kamba wakidai malipo ya asilimia 80 ya shilingi bilioni 5 deni wanalodai serikali. Constantine Wesonga hata hivyo amesema ataitisha mkutano na uongozi wa UASU kutathmini iwapo watarudi kazini, kama anavyotuarifu Sylvia Nyango.
Katika wakati ambao shinikizo la kifedha linaongezeka, tume ya wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU na KUSU wamekataa shinikizo la serikali ya kusitisha mgomo na kurejea kazini bila malipo yao kamili.
They made commitments.
Wakizungumza mbele ya kamati ya elimu ya bunge inaongozwa na mbunge wa Tinderet Julius Melly, waziri wa fedha John Mbadi alieleza kuwa hali ya kifedha ya serikali hairuhusu kulipa kiasi cha shilingi bilioni 7.9 kwa mara moja. Mbadi alipendekeza mgao wa 50 kwa 50 kupitia bajeti ya ziada inayotarajiwa, ambapo awamu ya kwanza italipwa mwezi wa Disemba na inayosalia mwezi wa Juni mwaka 2026.
I want to be very clear. If we didn't have the fiscal challenges, there was no reason why we would have a dispute on how to pay amount that we have already acknowledged as a government. I think that would be dishonest on the part of the government. The government has now acknowledged that we owe 7.76 billion to our university staff, and that we must pay. We are just pleading with the unions to understand that our fiscal space is limited.
Hata hivyo, vyama vya wafanyikazi vilikataa pendekezo hilo vikitaja kuwa halina haki na halidumu. Katibu mkuu wa UASU Constantine Wesonga alisisitiza kuwa waadhiri hawatarejea kazini bila ya asilimia 80 ya madeni yao kulipwa mara moja.
You are pushing this thing to December.
No.
I thought my members are going to get money immediately.
Oh, it is immediate. I thought it Huh?
Immediately. Let us this the money.
Oh, no. It is immediate. No, Oh, that's okay.
Immediate. Not December.
That's okay. That's okay.
And we are not going to write on or before.
No. Yes.
Immediately.
Just hear me out. It is supposed to be agreed and put in the supplementary or reallocated. So to say immediate, this is a government. You don't pay immediately. It's on the basis of the supplementary, which is this coming month. And you are here. Everybody knows that this team, the unions, and the professors, they want to teach economics and commerce. It's not possible for me to agree here and say immediately I go outside, once they sign, I give them the money.
Wizara ya Elimu awali ilipendekeza mpango wa malipo kwa awamu ya miaka mitatu, shilingi bilioni 2.16 kulipwa mwaka wa fedha 2025-2026, bilioni 2.8 mwaka 2026-2027 na bilioni 2.8 mwaka 2027-2028. Hata hivyo, viongozi wa vyama vya wafanyikazi walipinga vikali pendekezo hilo, wakisema deni hilo linalotokana na CBA mwaka 2017-2021 ni madeni ya kulipwa na linapaswa kuingizwa katika bajeti ya ziada inayokuja. Zaidi ya kulipa madeni ya sasa, Wesonga alisisitiza kuwa makubaliano mapya ya CBA mwaka 2025-2029 yanapaswa kujadiliwa, kusainiwa, kusajiliwa na kutekelezwa kikamilifu bila ucheleweshwaji wowote. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.